Naomba tusimame
Let us now stand up
tumkaribishe Mheshimiwa Rose Senyamule, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dodoma.
and welcome Rose Senyamule, the Regional Commissioner of Dodoma.
Asanteni sana, nashukuru. Asanteni sana, asanteni sana. Naomba tukae tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana. Mheshimiwa Baba Askofu Dr. Barnabas Mtokambali, Askofu Mkuu wa Kanisa la TAG Tanzania, Makamu Askofu ambaye umenipokea hapo nje, Kamati Kuu ya Tendaji ya TAG, wenye viti wa kanda kama ambavyo niliwasikia jana wakitambulishwa, wakurugenzi wakuu wa idara mbalimbali za kanisa la TAG, makatibu wa kanda, wajumbe wa bodi, wadhamini wa TAG, wamisionari kutoka mataifa mbalimbali kama nilivyosikia mahubiri nikiwa naingia, karibuni sana Dodoma, wajumbe wa halmashauri kuu au maaskofu wote walioko hapa, wachungaji, kwaya, waandishi wa habari na wageni wengine wote waalikwa kama mimi. Bwana Yesu asifiwe. Baba Askofu, nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu tena kwa siku hii ya baraka, na leo nimeona kama baraka zimenizidia. Nilipokuta kuna maombi nikasema lo, Mungu amenitengenezea upako na mimi kwa kweli. Mungu apewe sifa nyingi. Baba Askofu, nilitamani na mimi kuja kupata nafasi ya kuongea na watu mbele yako kwa dhamira chache tu. Kwanza niliona hili ni kundi kubwa sana la Watanzania ambao wanawakilisha Watanzania wengine, na hasa kwa kuwa kila mchungaji, kila askofu wanalo kundi kubwa nyuma yake. Kwa hiyo nikaona huenda kuna habari wakizipata zinaweza zikafikia watu wengi sana kupitia kwao, kwa sababu wanayo makundi nyuma yao. Mimi sio msemaji wa serikali, lakini ni kujiongeza tu kwa sababu mko Dodoma, nitumie hiyo nafasi. Naomba niendelee kutoa elimu. Najua mnaisikia mara nyingi kuwa mwaka huu tunao uchaguzi wa serikali za mitaa. Serikali za mitaa ni uchaguzi ambayo watu wengi kama vile huwa hawaoni thamani yake, lakini mnafahamu kule kukiwa imara, maana yake hata huku juu kunarahisishiwa kuwa imara. Na watu wengi huwa wanauliza, hivi kwa nini waziri mkuu wa mkoa hadi aende kusimamia mradi kijijini? Mbona mfumo wa nchi hii umekaa vizuri, una viongozi toka vitongoji, vijiji, kata na vingine. Kwa nini hadi atoke mkuu wa mkoa? Kwa nini wale chini wasifanye? Sasa wananchi ndio wanaotakiwa sasa watutengenezee watu ambao watawajibika kule chini, ili viongozi wa juu wakienda wakute kazi zote zimeshafanyika kwa kuchagua viongozi bora. Na wakati sasa ndio huu. Watu wengi sana huwa wanadharau uchaguzi, kwanza huwa hawajiandikishi, hata kura huwa hawahangaiki kupiga, lakini ni ngazi ya msingi sana ya uongozi kwenye nchi yetu. Kwa hiyo niwaombe tuendelee kutoa elimu. Sasa nyie ni kwa waumini wetu ambao sisi tunasema ni Watanzania, juu ya umuhimu wa uchaguzi huu wa serikali za mitaa, lakini pia na pamoja na uchaguzi mkuu, kwa sababu mwaka huu kuna hatua za uandikishaji kwa ngazi zote mbili. Kuna hatua ya uandikishaji wa kupiga kura kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka kesho. Nitoe shime, nafasi hiyo isitupite, nafasi hiyo isiwapite waumini wenu. Lakini nitoe shime pia nafasi ya kujiandikisha kwa ajili ya uchaguzi huu wa serikali za mitaa, wenye viti wa vitongoji, vijiji na mitaa, nayo isitupite sisi, isiwapite Waumini wetu. Kujiandikisha kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka kesho ni mkoa kwa mkoa, kila mkoa una tarehe zake, wengine kumeshafanyika, wengine bado hatujafanya. Kwa hiyo tufuatilie tarehe za mikoa yetu na maeneo yetu, wakati ukifika watu wasiache kutumia fursa hiyo muhimu ambayo pia ni fursa adhimu, haiko kila nchi. Kuna nchi mnafahamu uchaguzi wake anateua tu, akifa baba mtoto anafuata. Lakini sisi tumepata heshima nzuri kuwa tuna haki ya kuchagua viongozi tunaowataka, tuitumie. Kwa uchaguzi wa serikali za mitaa, uandikishaji ni kati ya tarehe 11 mpaka 20 mwezi wa 10. Huu utaenda nchi nzima kwa pamoja. Tarehe 11 mpaka 20 mwezi wa 10. Na tarehe ya kupiga kura kwa uchaguzi wa serikali za mitaa ni tarehe 27 mwezi wa 11, ambayo jana tu waziri wa TAMISEMI ametoka kuitangaza. Kwa hiyo maombi yetu kwenu, tusaidieni kuwaelimisha wananchi waumini umuhimu wa kuchukua hatua kwenye ngazi hizi za chini na baadaye ngazi za juu, kwa sababu ngazi za chini zikiwa imara, maana yake hata mambo mengine huku juu yataenda kwa urahisi. Mambo makubwa ya kuzingatia wakati wa uchaguzi ni kama manne. La kwanza ni kwanza kujiandikisha. La pili ni haki ya kila Mtanzania anayefikiri ana sifa na anatamani kuongoza wenzake kwenda kugombea. Ya tatu ni kwenda kupiga kura siku ikifika. Na jambo la nne na la msingi alisema sana mgeni wetu rasmi wa jana, kutunza amani na utulivu kabla, wakati na baada ya uchaguzi, kwa maneno ambayo yanaashiria amani, utulivu na umoja wa kitaifa, na kwa matendo yanayopelekea amani, utulivu na umoja wa kitaifa. Hilo tuwaombe sana. Yako maneno huwa yanatoka na hivi Watanzania wanajua adha ya kutokuwa na amani, lakini tuwaombe Watanzania waendeleze amani hii kubwa iliyopo katika nchi yetu. Bwana Yesu asifiwe.